Passion ya football ni lazima uionyeshe nyumbani kwako. Tatizo nyinyi hamfanyi research. Na Waingereza wanasema no research, no data, you have no right to speak. Na inshallah akija Jumamosi ataonyesha kwa nini anapenda football. Sisi tunaamini atakuja inshallah. Tuna deserve. Na niwaambie, jana niliona mjadala kwenye kipindi kimoja cha Azam TV. Jana sio alasiri, nini mnaita alasiri nini lounge. Mnajadiliana kwamba haijatokea sijui rais wa nchi kuja. Mimi bwana, uzuri wake siseme uongo, lakini mimi ni kama encyclopedia tu, kichwa changu hivi kinachemka. Maana sema wale sema hawajui au hawajui. Rais Magufuli, Mungu akimjalia na akimpendeza, kutokea Jumamosi tarehe 19 atakuwa rais wa pili kwenda mpirani kwenye mechi inayohusisha kukabidhiwa kombe Tanzania la ubingwa wa ligi. Kitendawili. Akinitajia mtu nitampa milioni hapa hapa ninayo. Najua hamjui, ngoja niwasaidie nisiwaombue. Mwaka 1988 Rais Ali Hassan Mwinyi, tulia. Rais Ali Hassan Mwinyi alikwenda kwenye uwanja, rais aliyekuwa Rais Ali Hassan Mwinyi, uwanja wa Mkwakwani Stadium, kwenye mechi baina ya Coastal Union na African Sports, ambayo Coast alifungwa goli moja kama sikosei, kama kumbukumbu zangu haziko sawa sawa, maana nilikuwa nadhani nilikuwa darasa la 5 sio 6, na ilitangazwa live kwenye Radio Tanzania, na ndio siku alosema ile lugha ya Tanzania imekuwa kama kichwa cha mwendawazimu. Alisema miaka 30 iliyokwisha Mkwakwani Stadium, na akawakabidhi kombe Coastal Union ya Tanga. Mungu akimjalia Rais Magufuli anakuwa rais wa pili kwenda kwenye mechi ya kukabidhiwa kombe wa ligi kuu ya Tanzania, na rais wa kwanza toka karne hii imeanza. Tuna awamu 5. Marais waliokwenda kwenye mechi hizo ni Rais Mwinyi na Rais Magufuli. Na hapa vitu mkiwa mnaandika, mwe mnaandika kweli. Sio unaandika kitoto, lazima ukiandika uandike kweli. Fanya reference na ndio uandishi huo tuliofundishwa sisi. Uandishi unaandika, ndio Rais Magufuli anakuja, lete vitu watu wasome. Sheikh, umeelewa? Tumuombee Mwenyezi Mungu amjalie afya njema, aje amkabidhi John Raphael Bocco na TFF hii. Nisipowashukuru hawa na wale bodi ya ligi, kwa niaba ya wana Simba nitakuwa mnafiki. Shekhe, tulikuwa na tatizo kubwa la uozo kwenye mpira. Haipendezi kuirudia rudia, lakini lazima niiseme. Bingwa ulikuwa unaamuliwa kwenye Twitter, ratiba ilikuwa inapangwa mtandaoni, mtu mmoja anaamua. Tulidhulumiwa sana Simba. Sana. Hili katika vitu ambavyo havitanitoka. Juzi tulivyotoa ubingwa nilikuwa niko Dodoma, tuna Yanga amedraw kule. Nilikuwa chumbani peke yangu. Nawapa siri, nililia machozi peke yangu. Nilikuwa chumbani peke yangu hotelini Morena. Machozi yalinitoka. Nikumbuka dhulma tulikuwa tunafanyiwa. Dhulma tulikuwa tunafanyiwa. Tulionekana tunalalamika tu hivi. Bodi ya ligi inafanya maamuzi, ndio yenye mamlaka ya kuzungumzia mchezaji mwenye kadi kama sasa hivi inaofanyika. Kuna kamati ambayo haina mamlaka hiyo, inakaa inatengua maamuzi ya bodi ya ligi. Nchi nzima mlikaa kimya, nikabaki peke yangu napiga kelele. Nikaonekana kama chizi, lakini nimelipa. Ujuha wangu, nilionekana chizi wangu, leo nimelipa. Ndio maana Haji Manara maarufu kuliko msemaji yoyote Tanzania. Kwa sababu wana Simba wananiamini, wanajua niliwapigania wakati tulipokuwa katika vita. Yes, na uruhusu maswali. Leo nina moto, na ukiuliza swali ulize swali la maana.